Unajua mpenzi wangu, nilivyoona simu yako nilishtuka. Yaani sikuamini kabisa kama ungeweza kunipigia simu. Aisee.
Ni mimi huyo. Ujue nini? Yaani nilikupa nakupa pressure kidogo nione je unanipenda? Wala sikuwa na mpenzi siku hiyo. Nilikuwa niko mwenyewe kabisa yani.
We, unajua nilishtuka sana.
Kabisa baba.
Yaani nilipagawa. Yaani mpaka nikaenda kwa mwanao Chado.
Chado.
Eh,
Hata hajakupiga hata kidogo.
pana, sikuongea naye chochote kwa sababu nilikuwa na over kichwani. Nimepagawa.
Oh. Ah, sasa mpenzi wangu, nimekuita uje tumalize mambo yetu yote, angalau tuwe sawa kabisa. Kingine nahitaji nifanye sherehe kidogo ya kukaribisha mpenzi wangu, unajua tena. Kwa kuna sample ya viti hivyo. Utavipenda. Sasa hii pesa nahitaji uende kanunue nguo nzuri.
Ah,
Nunua nguo ziwe safi kabisa, uwe smart siku hiyo.
asante sana mpenzi wangu. Nashukuru. Ningekupoteza mimi sijui ingekuwaje kwenye dunia, mama la mama, uwanja wangu mwenyewe. Mwenyewe nakupigaga 442.
Sasa sikia mwambie mpenzi wangu, tajabishi iko kiti tuone, je kinafaa? Tukikaa wewe na mimi angalau ninunue viti vivyo vingi, vikikaa hapa naona itakuwa tunaenjoy kabisa. Au unaonaje?
Usijali. Hiki mbona kinaonekana kiko safi kabisa. Sample yenyewe. Na mimi nataka hiyo uchukue vingi kwa sababu kuna wengine wanene. Ila hiki kiko vizuri yani.
Pole pole pole. Sasa sikia mpenzi wangu, hiyo pesa nilikugaia, nenda kachukua bajaji uwahi nyumbani. Nyingine nitakutumia, sawa? Nyanyuka bwana.
Tumbo hivi ghafla.
Twende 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 twende.
Naomba nilale.
Aya, twende twende nyumbani. Twende nyumbani. Akachukua bajaji haraka.
Hey, umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu.
Sasa hapo sterlingi makoti au sterlingi mpenda? Sikiza nikwambie. Nasema hivi, ule mpira wangu na ndio nimeshaupata na natamba nao. Kuanzia sasa hivi utaishi kama kigoda. Ngoja urudi kwenye hali yako.
Mimo. Wahenga wenyewe wanaosemi wao, mgagaa na upwa hali wali mkavu, hatimaye mboga nimekunyaka. Haya bibie, safari ya wapi hiyo?
Nenda nyumbani.
Nyumba ya wapi? Taarifa zenu ninazo. Haya, kwanza kabla ya taarifa zenu kukupa hizi exclusive, dada yako yuko wapi?
Yuko nyumbani?
Bado unanivesha michezo hii. Wewe sikia nikwambie, najua kama kaka yenu kawafukuza. Na licha ya kuwafukuza huko njiani yupo kama mbogo, anahangaika kuwatafuta. Sura nyekundu pia.
Wewe, yuko wapi?
Yuko wapi? Muda wowote. Anyway, thank you very much, anawakamata. Ah, sasa nikupe hizi zingine. Maana hii imekuwa ndio mpya hiki. Yaani mimi kama sio mtu wa kwanza wa pili. Dada yako ana mimba. Na wewe taarifa zako ninazo. Unatembea na Lito. Wewe huoni aibu? Lito alivyokuwa mrefu kama fundi umeme anataka kupachika nyaya kwenye nguzo. Bado unaye unarambana naye mnakuarambuana, mnaimunyiza. Yaani wewe hujiogopi.
Sikiza Ngusa. Ukome tena ukome. Siku nyingine usinisimamishe kwa mambo yako ya kijinga kijinga haya.
Unachoongea mimi.
Jua mimi naumia sana. Tena sana naumia. Chota, mimi siwezi kuishi peke yangu. Nimewazoea wadogo zangu, nimewazoea sana sana tu. Na wewe unafahamu jinsi gani ninavyowapenda. Najua nimefanya makosa, lakini napaswa nisamehewe kwa sababu binadamu ili akamilike lazima afanye makosa. Naomba unisaidie kuwatafuta wadogo zangu. Chota, naomba unisaidie.
Gumbo, nachoweza kukwambia ni kwamba kijana au mwanaume mpumbavu huharibu maisha yake kwa mikono yake mwenyewe. Afu angalia, leo ni siku ya pili, hujui wadogo zako wanakula nini, wanalala wapi, na hata maisha yao wanaendesha vipi. Leo nitakushauri nenda kapumzike, alafu kesho tutaanzia kwa mjumbe pale, taratibu zingine zitaendelea.
Hapana, mjumbe hapana. Mjumbe nishia kumfukuza pale nyumbani na panga. Wewe unafikiri atanielewa mimi? Eh? Hawezi kunielewa.
Yule ni mjumbe, ana wajibu wa kusaidia raia wake. Cha kushauri tunaenda kapumzike. Kesho tutaanzia hapo hapo kwa mjumbe, alafu tutaanza kuendea mtaa hadi mtaa kuwatafuta wadogo zako. Pole sana ndugu yangu.
Hivi kama nimesikia sauti ya Gumbo hivi.
Ujue unanishangaza sana. Nashindwa kuelewa. Unapenda kufuatilia watu kwako mwenyewe na kushinda.
Sio kama nafuatilia mambo ya watu. Gumbo mwenyewe hapa nimemsikia kwa masikio yangu analalamika kuhusu wadogo zake. Wakati yeye mwenyewe ndo kawatimua. Sasa hiyo ni akili kweli? Unafanya vitu afu baadaye unajutia.
Lito, wewe mwenyewe maisha yako unashindwa kuyaendesha. Utaweza kuendesha maisha ya mtu? Alafu unaga story kabisa. Kila siku upo hivyo hivyo, uendelee na ukui. Unanipotezea muda tu naona. Kila siku stori zako hazieleweki.
Ayo yelelele. Ayo.
Ruta, umeniumiza sana. Umenipa kidonda kikubwa sana katika maisha yangu. Hivyo sitakaa nikusahau katika maisha yangu tena. Unaona hii ni cheni? Kwa hali ya kawaida hii ni cheni. Hii sio cheni. Huyu ni mtoto wa kaka yetu Chado. Hivyo sasa hivi nimekuwa mnyama, sio binadamu tena wa kawaida. Nahitaji upitie mateso ambayo mimi umenipitisha.
Dada, najutia sana maamuzi yangu nilifanya. Tamaa zangu ziliniponza. Napomtazama mjomba wangu, moyo wangu unauma. Naomba ufanye jitihada tumrudishe huyu. Naumia ma, nisamehe dada yangu.
Ruta, sio yule dadako ambaye unamjua miaka yote. Mimi ni mtu mwingine tofauti, naitwa Mpenda. Hivyo sasa hivi sina mtoto, sina kizazi. Hivyo tumbo langu limejaa utomvu wa unyama.
Tena unyama haswa. Hivyo huyu hawezi kuwa hali yake ya kawaida. Nitamtumia ili nile pesa zangu. Kama wewe ulivyoona pesa ni tamu, kwangu pesa ndio kila kitu. Sina mama, sina baba, sina mtu yoyote katika maisha yangu. Pesa ndio kila kitu kwangu.
Dada, kama ni hivyo, acha mimi nibaki hivi. Huyu malaika man hana hatia yoyote. Tumsaidie mjomba wangu.
Kutoka sasa hivi na kurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Utapitia mateso kama yale niliyopitia mimi, tena zaidi ya yale. Na nakuamuru hutoshiriki tena tendo la ndoa. Ninachotaka mimi, kama ulivyokuwa unauona utamu wa pesa, mimi nauona uzuri wa pesa. Natumia vile ninavyotaka, na kinunua kitu chochote ninachokitaka. Hivyo huyu ataendelea kunitumikia mimi.
Frida, mdogo wangu, mara nyingi mawazo humfanya mtu achukue hatua mbaya, na mawazo akizidi zaidi yanaweza kusababisha mtu ataka kujiua. Unalijua hilo?
Sina hata raha. Pesa inanifanya nishindwe kutimiza ndoto zangu za kuwa daktari.
Upole wa jua la asubuhi ni tofauti na jua la mchana. Mimi kaka yako sitoshindwa na sitoacha kupambana. Nitahakikisha hadi unatimiza malengo yako, mdogo wangu.
Kaka, unajua maisha ni kama mchezo wa mpira. Umri nao ni kama dakika mpirani. Refa akipuliza filimbi tu, kila kitu kinakuwa kimeisha. Na mimi pia nikichelewa siwezi kufikisha malengo yangu.
Maria, kama vile tulivyoongea, nimehangaika sana, nimepotea mno mpaka kufika hapa nyumbani. Yote yote kwa ajili ya binti yangu. Tamani mtoto wangu. Kwa hiyo nimekuja, nilikuwa namuomba unisaidie, unipe binti yangu, maana sina mtoto mwingine zaidi ya Tamara.
Mpenda, ilikoje hadi ukamwacha mtoto?
Maria, ni story ndefu sana. Wakati naenda kujifungua, nimejifungua tena, wakati nina chooni ndio huku nyuma akaja mtu akaiba mwanangu, na ndio huyo mtu aliyeiba mwanangu ndio ukaenda kumtelekeza. Kwa kweli naumia sana kwa kweli. Ah,
Ina maana kwa miaka yote hata tu tumbo la uzazi alikukucheza na ukasikia uchungu juu ya mwanao.
Maria, naumia mno. Oh, naomba nimpate binti yangu, maana nimebaki na huyo binti mmoja tu, sina mtoto mwingine zaidi ya kwake. Maria, nakutegemea sana, ila nilikuwa naomba pia kama utalizia, naomba nikupatie pesa kidogo kama milioni 2.5 au milioni 3. Nitakuelekeza uje nyumbani uchukue, na hapa nitakugaia kama 500,000 hivi, angalau kidogo ikufute jasho.
Kwa hiyo inakuwa ni kama unajaribu kunipa kitu ili niweze kumtoa mtoto kwako.
Hapana, sina maana hiyo Maria. Ila kwa kweli kwa macho yako nimeona upendo mkubwa sana. Na ndio maana nikaona ngoja kiakiba changu hiki nikugaie wewe, mwanamke mwenzangu ambaye umenilea binti yangu kwa miaka 17. Nakuomba Maria, upokee pesa hii.
Wacha nimuite yeye mwenyewe aje aongee na akusikilize. Atakaloamua yeye kwangu mimi ni sawa.
Maria, yule pa binti yangu. Ila kwa kuwa wewe umekaa naye miaka 17, wewe ni mama yake pia. Kauli yako wewe ni amri kwake. Kwa nakuomba kama mwanamke mwenzangu uongee naye leo niweze kwenda naye ili aende akaendelee na masomo. Nahitaji nimpeleke mwanangu wa muda uliokuwa nao huu, nimpeleke mwanangu aende akasome. Nakuomba.
Wacha nimuite.
Sawa.
Tamara! Tamara! Njoo mara moja.
Ujambo mwanangu.
Tamara, nimekuita hapa, kuna mgeni amekuja. Naomba umsikilize, anahitaji kuongea na wewe.
Tamara, binti yangu Maria, asante sana. Ongea naye. Na moyo wangu kabisa umesimama. Siwezi kuongea Maria. Miaka 17 ni mingi sana Maria.
Tamara, huyu ni mama yako. Amekutafuta kwa muda mrefu. Hatimaye leo amepapata ulipo. Naomba uongee naye na umsikilize nini anachotaka kukwambia.
Tamara mwanangu, mimi ndio mamako mzazi ambaye ni mwanamke ambaye niliyokuweka tumboni kwangu miezi 9. Nikaenda na uchungu kuzaa. Ni binti yangu mpenzi.
Hapana, labda itakuwa umekosea. Mimi mamangu ni huyu hapo. Kwa hiyo sio mama yangu, sikujui na sijawahi kukuona katika macho yangu. Ndio mara ya kwanza nakuona hapa. Kwa hiyo unaweza tu kuondoka. Kati ya wanawake watoke wenye watoto na wewe unatoka kweli? Eh? Mwanamke usiokuwa na huruma, usiokuwa na uchungu, umenitelekeza mimi, umenitupa. Kuanzia sasa naomba uhesabu kama mimi nimekufa.
Umenikumbusha mbali mwanangu. Nyamaza, hujui chochote. Nyamaza Tamara. Tamara mwanangu, nilikuwa mama ambao mwenye maisha ya chini sana, lakini nikakubali nikakuzaa wewe. Siku ambayo naenda kukuzaa hospitali, kwenda chooni tu, ndipo mtu akaja kukuiba. Aliyekuiba ndio kaenda kukutelekeza huko mwanangu.
Hapana.
Nahangaika usiku mchana na kutafuta wewe Tamara, uwe kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu, mwanangu wa pekee uliobaki kwangu.
Usinifanyie mimi hivyo, mimi ndo nina uchungu.
Tamara, mama ni mmoja tu. Madamu amefahamu makosa yake na akajielezea, haina haja ya kuendelea kumsumbua na kukataa. Hatakuja kutokea mama mwingine katika hii dunia. We miaka mingi unamuulizia mama yako. Kama Mungu amesikia kilio chako, leo amekuja, basi umpokee kwa mikono miwili na uelewe kwamba yeye ndio mama yako tu, hatotokea mama mwingine. Hiyo ukubali ukatae, yeye atabaki tu kuwa ni mama yako mzazi.
Mimi napata uchungu kuona wenzangu wana mama zao. Mama yangu mimi yuko wapi? Napata tabu, wenzangu wanasindikizwa na magari na baba zao na wazazi wao. Mimi wa kwangu yuko wapi? Lakini nikagundua kwamba nina mtu ambaye mimi ananiheshimu na ananithamini, ni kama mama yangu na ni wewe hapo. Mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali. Tayari ninaye mzazi.
Tamara, hujui chochote Tamara, hebu nyamaza. Ni mwanamke ambaye nimeteseka mimi maisha yangu yote kwa ajili yako Tamara. Nimelala njaa mimi na mimba yako. Nimeenda kukuzaa mwenyewe. Kama ningekuwa sikutaki, ningekutoa Tamara. Ningetoa ujauzito wako. Nielewe Tamara, kwani unakuwa hivyo mwanangu? Mimi mama yako mzazi, au unataka nife nijiue mimi?
Ilmutu umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, eh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wewe ndo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia. Inauma.